Na kwingineko, kaunti ya Nandi kwa ushirikiano na serikali kuu imeanzisha mchakato wa kuimarisha chuo cha mafunzo kwa wakulima cha Kaimosi huku maandalizi ya siku ya chakula ulimwenguni yakisubiriwa. Kaunti ya Nandi ilichaguliwa kuadhimisha sherehe hiyo kwa sababu ina wakulima wengi waliosajiliwa. Mada ya siku hiyo mwaka huu ni haki ya lishe kwa maisha bora bila kuacha mtu nyuma. Mwenyekiti wa chuo hicho ambaye pia ni mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei amesema kwamba sherehe hiyo itakayofanyika tarehe 16 mwezi Oktoba itakuwa ya kwanza kufanyika katika kaunti ya Nandi. Maandalizi ya kuimarisha kituo hicho yanaendelea.
I came with this team today to this institution as a chairman. You've said as a chairman. I've been the chairman here for I think the last one year, to check the preparedness of the institution to host the World Food Day, which is going to be hosted here on 18th October this year. And that day is international. It's a World Food Day. And we are to ensure that we are prepared.
This year, the Director General traditionally has already given out what we call the theme of the 2024 World Food Day that is going to be celebrated globally. And the theme is Right to Food for Better Life, Leaving No One Behind. Now, when I read that theme this year, I told those who cared to listen that Kenya already had made some very good steps there, because we could be one of the very few countries, if not the only one, where Article 43 of our Constitution says everyone has a right to food. And because of that, we are therefore doing everything that we can so that we fulfill that particular aspiration of our Constitution that Kenyans passed in 2010.